Yes, habari ya pumzi yako, mimi naitwa SCEO_TZ. Nikukaribishe wewe mgeni kwenye YouTube channel ya SCEO_TZ. Chini ya hii video kuna maandishi mekundu ambayo yanasomeka kama subscribe. Unayagusa alafu unawasha alama ya kengele. Unakuwa wa kwanza kupata notification kila ambapo nakusogezea kitu kipya. Sasa hivi nitakuwa nakuletea dondoo mpya za afya inaitwa TIBA FASTA. Kupitia Instagram, Facebook na Twitter unatembelea kwenye peji ya TIBA FASTA, lakini jambo zuri ni kwamba sasa hivi TIBA FASTA imeingia kwenye peji bora za watu ambao huwa wanatoa elimu Tanzania. Hivyo utaingia pale, kuna link za kuipigia kura. Usisahau kwenda kupiga kura ili kusababisha peji ya TIBA FASTA kuwa moja kati ya peji bora za uhamasishaji na kuelimisha Tanzania. Nitakuwa nakuletea tips mbalimbali kupitia TIBA FASTA. Tunaanza na hili ni kwamba tafiti zinadai muziki unaweza kuamsha hali nzuri moyoni, yani good mood, na kuondoa sonona au depression. Hii husaidia pia mzunguko mzuri wa damu, kupunguza viwango vya mkazo stress na kupunguza maumivu. Hii nyingine pia, kukaa muda mrefu ukiwa umefanya kazi, yani ofisini umekaa bila kuinuka au kunyoosha viungo na kutembea na kujinyoosha ni moja ya sababu kubwa ya maumivu sugu ya mgongo hasa kiunoni. Wataalamu wanapendekeza mtu asikae zaidi ya masaa mawili bila kunyoosha, yani kujinyoosha viungo. Hapo hapo kwenye kiungo pia na maumivu ya mgongo ni kwamba ukiwa na tatizo la mgongo kuuma kwa muda mrefu sana hasa maeneo ya kiuno, unaweza kuweka barafu kiunoni kisha kukanda na maji ya moto. Kufanya mazoezi ya viungo, kufanya yoga na kuvuta pumzi kwa nguvu. Kufanya hivyo kunaweza kusaidia kuondoa maumivu haraka kabisa. Lakini pia maziwa sio dawa ya vidonda vya tumbo, lakini huleta unafuu wa muda tu. Baada ya hapo yanasababisha tumbo kutengeneza asidi nyingi na kuumiza zaidi, ikiwemo vidonda vya kuchimbika zaidi. Hivyo ukiwa na vidonda vya tumbo usinywe maziwa ya aina yoyote ile tafadhali guys. Ni kwamba kunywa maji kabla ya mlo husaidia kujaza tumbo na kumfanya mtu kutokula sana, hivyo kumsaidia mtu kupunguza uzito na kuendelea kuwa na uzito unaofaa zaidi kiafya. Hiyo ni nzuri eh? Chukua kutokea kwetu TIBA FASTA na uende nayo pia. Kia nyingine hii, kucheka hupunguza homoni za mkazo na stress na kuongeza seli za kinga mwilini, hivyo kuongeza kinga dhidi ya maradhi. Kucheka pia huchochea utokezwaji wa endorphins, kemikali inayomfanya mtu kujisikia vizuri na kupunguza maumivu yoyote aliyonayo mtu huyo kwa muda mfupi. Nyingine ni hii hapa, kanuni mbili za kuwa na mahusiano imara ni kulingana na wanasaikolojia. Usiache muda mrefu upite bila kutatua tatizo uliloligundua kati yako wewe na mpenzi wako, yaani ukalala ukiwa na tatizo ambalo ungeweza kulisuluhisha. Lakini pili ni kutatua jambo kwa busara kubwa bila kumshushia mwenzio heshima yake kwa kumdharau au kudharau uelewa wake yeye. Kwa tips nyingine na dondoo nyingine za kiafya, endelea kutembea peji yetu ya TIBA FASTA. Mimi naitwa SCEO_TZ. Endelea kutembelea kwenye peji hizo za Twitter, Instagram pamoja na Facebook.